Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na imeendelea kwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania ambao ndio walikuwa wenyeji, na game ikamalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. So katika mchezo huo kuna tukio ambalo lilitokea sio la kawaida, ambapo mchezaji wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto na beki wa Yanga Lamine Moro walionyeshwa kadi nyekundu kutokana na kile ambacho alikianzisha Lamine Moro kumkanyaga mgongoni kwa maksudi Mwinyi Kazimoto. So baada ya tukio hilo kutokea, uongozi wa Yanga umeamua kumwadhibu Lamine Moro kwa kumpiga faini kutokana na kitendo chake ambacho sio cha kiungwana katika michezo na hakihitajiki sana. Yanga wametoa taarifa jioni hii inayosomeka hivi: Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mchezaji wetu Lamine Moro dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa tarehe 17 mwezi 6 kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Pamoja na mchezaji wetu kuomba radhi, klabu imechukua hatua za kinidhamu kumkata shilingi milioni 1 kutoka kwenye mshahara wake kama adhabu kwa kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Klabu ya Yanga inaamini katika mchezo wa usawa, haki na kuheshimiana ili kuimarisha mahusiano bora baina ya vilabu. Hivyo inatumia nafasi hii kuwaomba radhi JKT Tanzania, mchezaji Mwinyi Kazimoto pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa Yanga, leo tarehe 17 mwezi wa 6 2020. Hii ni OTV Sports.